Ishara, maajabu na miujiza katika ishara, katika safari ya wateule. Bwana Yesu nakubariki na kutukuza. Naenda kusema na kanisa lako kama Bwana upendavyo. Kuna wale wanasikia karibu na wale walio mbali, na ijulikane kwamba ndiwe Bwana, wala hapata kuwa na mwingine. Asante kwa kunipa neema kuwa mtumishi wako katika nyakati hizi za hatari, nyakati za mwisho Bwana. Asante kwa kunituma pia Mawe Tatu, o mji huu ambao unaupenda Jehova, nami nimekubali, niko hapa tena kwa mara nyingine ili nifanye yale uliyokusudia. Nawe Bwana fanya yale unayataka kwa ajili ya mji wa Mawe Tatu, kanisa la Mawe Tatu na watu wake Jehova. Asante kwa sababu ndiwe Mungu na utabaki kuwa Mungu. Nakubariki kwa sababu na wale watakaosikia ujumbe huu kwa mbali na kwa karibu, mapenzi yako yatimie kama Bwana uishivyo. Nakubariki na kutukuza. Pokea sifa, adhama na shukrani, maana unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na hata kushukuru. Amen. Amen. Leo nataka nizungumzie ishara, maajabu, ishara, miujiza na maajabu katika safari ya wateule. Baada ya watu hao kuteuliwa na Mungu, baada ya Mungu kuinua watu kwa sababu ya vizazi, koo na makabila na mataifa mbalimbali, baada ya kuwainua akawaita, akawatakasa na kuwatenga. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme mambo haya na uyaelewe vizuri. Sio kwa sababu ya hayo Mungu akishawaita watu hawa akawateua, akawaokoa, akaanza kuwatoa kwa kuwatenganisha na mambo yale walioyazoea, walioyaishi. Nisikilize vizuri, I want you to attend. Kila mtu mzima uwe makini, usikilize vizuri na uandike kile ambacho utaweza kuandika. Ni hivi, sio kila kitu kitafanyika kwenye maisha yako kama mteule na mtu uliyetengwa na kuandaliwa kwa ajili ya vizazi ni kwa sababu unaomba. Usikilize vizuri na unaweza kuandika point hiyo. Si kila kitu kitafanyika kwenye safari ya wokovu ni kwa sababu unaomba, unafunga, au kwa lugha rahisi unaishi sawasawa na Mungu. Hapana. Si kila kitu kitafanyika kwa sababu unaomba, unafunga, unahudhuria ibada, unachukia dhambi. Unaweza kuandika mmojawapo, sio lazima uandike kila kitu, unaandika tu mmojawapo ili mradi kwamba utaelewa uliandika nini. Si kila kitu kitafanyika kwa sababu ya namba 2, si kwa sababu ya juhudi au bidii yako. Japo yapo maandiko yanazungumzia juhudi, bidii, lakini narudia kwamba si kila kitu kitafanyika kwa sababu wewe una bidii au una juhudi. Hapana. Na nataka uelewe vizuri kwa sababu moja, ikitokea ni kwamba ni lazima tufanye ili Mungu afanye, yani lazima tuombe, lazima tufunge, lazima tukeshe, lazima sijui tukae kanisani, tufanye nini, yani lazima tutoe sadaka, yani kama itakuwa ni kwa sababu ya hayo tu, basi kuna kitu kitakuwa si salama. Pia tunaweza kuwa na kiburi. Wewe fikiria, kila kitu kinafanyika ni kwa sababu wewe umeomba. Itafika mahali kibinadamu unaweza kusikia hata shuhuda za watu kanisani wanakuambia niliomba sana Mungu. Sasa kila mtu atakuwa anasema niliomba. Kwa hivyo hakuna kitu Mungu anatenda, ijapokuwa ni kazi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mawazo yako yakae Vizuri, ninaomba tuelewane kabisa. Kama itakuwa ni kwa sababu uliomba, ulifunga, ulikesha, ndio maana Mungu anafanya, itafika mahali tutaingiwa na kiburi na itakuwa ni ubinadamu, na makosa hayo yataanza kuingiza hali ya kukosa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu itakuwa ni bidii ya kukesha, bidii ya kufunga, bidii ya kuomba, bidii ya kujitenga na dhambi, ndio inafanya Mungu afanye mambo hayo. Sasa kwa upande mwingine, Mungu atatuona kama tunajitegemea, tuna kiburi, lakini ukumbuke Mungu anajitegemea. He is a self-sufficient God. Mungu anajitegemea, hahitaji nguvu zako, hahitaji pesa zako, hahitaji mali yako, hahitaji uzuri wako, hahitaji chochote kwako. Yeye anajitegemea. Is a self-sufficient God. Na kwa kuwa anajitegemea, inabidi vitu vingine avifanye ili ajitwalie sifa tu kwamba ndiye peke yake anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaandika vizuri kabisa kwamba Mungu atafanya mambo katika safari ya wateule au watakatifu kwa sababu ya kujitukuza na kuonyesha kwamba ndiye Mungu pekee awezaye kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa ni kwamba ni kwa sababu tunafunga, kwa sababu tunaomba, kwa sababu tunakesha, then itafika mahali Mungu atakuwa mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika hali ya kawaida ataone kama ni Mungu mdogo ambaye ni lazima sisi tufanye vitu fulani ili afanye. Ndio maana leo tutazungumzia ishara, maajabu na miujiza katika wateule au katika safari ya watakatifu. Na hilo eneo likikosekana, Mungu atapunguzwa heshima yake, atapunguzwa sifa yake kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atapunguzwa sifa yake kuwa ndiye atendaye pasipo uwezo wetu. Sasa katika safari hii, baada ya kuteua, baada ya kuinua, baada ya kuita kutoka kwenye ukoo na hiyo familia na hilo kabila na hiyo nchi, kuna mambo mengine utapitia, haitahitaji maombi yako, haitahitaji nguvu zako, haitahitaji ukeshe, ila itahitaji umwamini Mungu na umwangalie tu yeye. Mambo mawili, umwangalie bila kuenda pembeni, alafu uamini, alafu uone akifanya ishara, maajabu na miujiza. Na hiyo itatufanya sasa wawe tofauti na watu wote waliopo, kwa sababu hawa kuna vitu sio kwamba wanaomba au wanafunga, ila Mungu anafanya kwa kuwa yuko upande wao na anaonyesha ndiye Mungu wao. Umenielewa vizuri? Kwa hivyo unaona itafika mahali sio lazima uumie, sio lazima uhuzunike sana kwamba mambo hayaendi. Sio lazima ifike mahali, sio nikueleze namna gani, yaani huwa unatembea unasononeka, mtu wa mawazo, mtu wa fikra, pengine unalia machozi ya majuto, kwa nini niliokoka? Kwa nini nilimfuata huyu Mungu? Yaani itafika mahali haitakiwi kuwa vile tena, kwa sababu inaonyesha kwamba kuna mambo atayafanya Mungu yanaitwa ishara, sign, maajabu, wonders and miracles, miujiza, vitu ambavyo viko nje ya falsafa ya binadamu, viko nje ya uwezo wa binadamu, haviwezi kufanyika kwa sayansi ya kibinadamu hata siku moja, viko nje ya uwezo wetu, na akavifanya si kwa sababu tuliomba, ila tunamwamini na lazima atokee ili kuonyesha tofauti kwa wale wengine kwamba ndiye Mungu wa hawa watu. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanatembea kwenda kuirithi nchi ya Kanaan, kuna watu walianza kuambiana, wale lile taifa tulisikia huwa linaua watu, Linatisha, limeanza kuingia hapa Matunda. Walikuwa wanaambia hivyo hivyo, tunasikia wamefika Matunda, tunasikia wamefika Nangili, alafu watu wanaanza kutoroka kwa sababu kuna kitu wanafanya katika makabila ya Wanande hajafanya, katika makabila ya Watiriki hajafanya, katika makabila ya Wamaragoli hajafanya. Kwa hivyo anashtuka, wanaanza kushtuka, wanaambiana tutoroke kwa sababu tunasikia wanajeshi baya sana, linaua sana lile jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka usikilize vizuri, kwa sababu yawezekana nimekufundisha kuwa na bidii, kuwa na maombi, kuwa na kufunga, kusoma Biblia, kuja ibada, na ukaanza kubeba kwamba ni kwa juhudi sasa utafika. Unanielewa? Ukaanza kuona ujana wangu sasa inabidi nitumie nguvu kujilinda. Hapana, no. Ili mambo yaende lazima nifunge sana, lazima nilime sana. Hapana. Kuna watu ambao Mungu atafanya, wanaitwa wateule, walioitwa, waliotakaswa, walioandaliwa kwa sababu ya kuponya vizazi. Kuna mambo Mungu atafanya kwao, si kwa sababu ya kazi zao na juhudi zao na bidii. Atafanya ishara, maajabu na miujiza, ni kwa sababu anataka aonyeshe mataifa ndiye Mungu wa watu hawa. Anataka ajitolee sifa kwamba ndiye Mungu aliyewaokoa. Na ndio maana kuna mambo kwenye maisha yetu hatutayaendesha kwa kuwa tunataka kuyaendesha. Mengine yatafanyika hata sisi tubaki tunauliza, kumbe imetokea na hili limefanyika kweli. Yaani ina maana mpaka nimemaliza kusoma, unaona? Ina maana mpaka nimepata, yani na wengine wanaona kama kawaida, lakini kwa sisi ilivyotokea tunajua haikuwa kawaida. Hata wakati huo huenda sikuwa mtakatifu sana, sikuwa nimeamini sana, lakini kwa namna alivyofanya inaonyesha ametenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaeleza nini? Safari ya watakatifu inakuwa nyepesi. Sasa unaanza kuelewa, inakuwa ina wepesi fulani, kwa sababu kuna wakati utakutana na milima, miamba, lakini utauliza namna ya kupasua, alafu Mungu atakuja kufanya na sifa zitamrudia na itajulikana kwamba ni Mungu wa watu hawa. It's the God of these people. Kwa mambo yaliyofanyika, huyu ni Mungu wao. Kama alinusurika ile ajali, huyu mtu ana Mungu. Kuna kijana mmoja huyu anamfahamu, alikuwa anaendesha lori, ameokoka. Lori ile kanta zinazobeba mizigo zile zinapita pita hapa Isuzu, zile zinakuwa zina mbio sana, alafu ni sio kubwa sana, zile za kati zile. Akaendesha kwenye mteremko njia moja iko Mbeya makusini mwa Tanzania. Ikaenda, ilipofika kwenye mteremko na yani yuko hapa na anapoenda kufikia chini kabisa ni kama sango. Kwa hivyo gari breki zikakata, kila kitu kikaisha. Kwa hivyo gari ikaondoka. Sasa ameshika steering, alikuwa anasema tu Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, na gari likaenda mpaka mwisho wa mteremko. Lilifika kule likaanguka likapasuka vipande, lakini hakuraruliwa wala chochote, akatoka akiwa mzima. Hii inaitwa muujiza. Haiwezekani hili ukasema mimi niliona, nilitumia video ya namna gari lilivyokuwa limepasuka vipande, vioo viko kule, injini imetoka, kila kitu, tairi, kila kitu, mpaka rimu zimetoka zote, na mtu hajapata hata hospitali ya kwenda, alibaki mzima. Hii inaitwa muujiza. Huwezi kusema aliomba, huwezi kusema alitaka iwe hivyo. Mungu alifanya ili aseme bado nina mtumishi hapa Mawe Tatu, bado nina mtumishi wa Mungu hapa, ninamsimamia. Kwa hivyo unatakiwa uondoe ule uzito, unanielewa? Ile hali ya
kuchoka, ile hali ya kukata tamaa, ile hali ya kufikiria kwamba imekuwaje, ile hali ya washazaji, ile hali ya kufikiria kwa nini iko hivi, inafanyikaje, ile hali ya kuchoka, ile hali ya kufikiria, kuwa na uzito, kujuta, kuanza kuwaza kama Mungu hatafanya, naweza nikafa, I may die.
Bwana Yesu asifiwe.
Au wakati mwingine unafanya maamuzi mabaya, mimi naona inavyoenda hata sitaendelea na shule au sitaendelea na kile au sitaendelea na maisha, hii kazi nitaacha, biashara, alafu nafunga kila kitu narudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu unapitia hali ya kukata tamaa na unaona haitawezekana. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu wa Israeli atayafanya ambayo wewe mwenyewe hata na watu, kwa sababu wakati mwingine hafanyi kwa sababu ya watu, huenda hawaamini. Unajua kuna watu hawaamini miujiza ya Mungu. Wakisikia kiwete ametembea wanasema ni uongo. Kila kitu ni uongo kwao. Wakisikia kiziwi amesikia ni uongo. Wakisikia bubu amesema ni uongo. Wakisikia mtu amepona ni uongo. Wakisikia kuna mtu huwa hapati magonjwa wanasema ni uongo, anameza dawa usiku. Sasa nani? Kuna watu hawaamini haya mambo. Naomba unisikilize vizuri. Hawaamini kabisa kwamba kuna mambo yanaitwa miujiza, ishara na maajabu. Na ndio maana dini huwa inatumainisha, sikiliza vizuri, huwa inatumainisha watu kuja kanisa sana, Mungu atakusaidia. Fikiria, kuja kanisa sana, Mungu atakusaidia. Mungu anakusaidia kwa sababu unakuja kanisani. Kuja kanisani sana haifanyi Mungu akusaidie. Lazima uamini. Wewe naomba mwache kelele hapo. Mwambie funge mdomo huko. Haleluya. Ifike mahali ambapo wanakuambia ukeshe sana, uje kanisani sana. Sikatai hayo mambo, najaribu kufundisha hivi. Wewe unayeamini unatakiwa ujue kuna vitu uwezo wako hautahusika, mkono wako hautahusika, mipango yako mingi ya dini haitahusika. Bwana Yesu asifiwe. Ila itafika mahali ambapo sasa utafanya kitu kwa nguvu za Mungu na Mungu atapokea sifa na utukufu. Na wewe utabaki unasema kama Bwana asingehusika sidhani kama lingefanikiwa lile jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa kweli? Kuna namna Mungu atakuokoa katika mazingira fulani, mambo fulani yatatokea. Alafu Mungu anaingilia tu kati, anavyokutoa kwenye yale mazingira mpaka unawaza, hakika huyu ni nani? Ni Mungu. Haikuwa nguvu zangu au kwa uwezo wangu, kwa sababu kile kitu kilivyokuwa kimekaa itakiwa niondoke. Lakini umetoka pale huko salama na watu wanashangaa pia kwamba eti leo ni mzima, ni mzima. Yaani ulitoka kabisa, nilitoka. Ndio maana unaniona. Kuna vitu vinaitwa miujiza, miracles, signs and wonders. Sasa imani, sikiliza vizuri, isipofuatana au safari yako isipoambatana na safari, miujiza na ishara na maajabu, itapunguza uwezo wa Mungu. Itaonyesha Mungu huyu bado. Bwana Yesu asifiwe. Yaani itaonyesha kwamba huyu Mungu bado hajawa Mungu. Na naomba hilo ulikatae. Yaani useme kama hajafanya miujiza bado hajawa Mungu. Kwa sababu ndio tabia yake. Sawa? Si kama mtu ambaye atakwambia alafu kesho anatoroka. Huyu ni Mungu ambaye huwa si mshasikia mfalme. Mfalme anapenda kusifiwa. Anapenda kutukuzwa, anapenda kuinuliwa. Na kila wakati linapofanyika jambo la kumletea yeye sifa, huwa anafurahi. Anaanza kusema mwenyewe. Na ndivyo Mungu alivyo. Sema kwamba baada ya wana wa Israeli kwanza kuondoka, Yoshua amechukua nafasi. Sikiliza vizuri. Wamefika pale, safari inaanza. Wanaelekea sasa kwenda kuichukua nini? Nchi. Wanaona sasa nchi ni ile Sango. Na wako hapa mawe tatu. Kunatakiwa cross hapa katikati waende. Sura ya Yoshua sura ya 3 mstari wa 15. Yoshua sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 17. Nataka uone mambo ya ishara, maajabu na miujiza. Fungua haraka nisome. Yoshua sura ya 3 mstari wa 15. Joshua 3 verse 15 to 17. Yoshua sura ya 3 mstari wa 15 hadi 17. Yoshua sura ya 3 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17.
Anasema, and when those who bore the ark had come to the Jordan, na wakati wale waliokuwa wamebeba sanduku la agano walipofikia mto Yordani, and the feet of the priests bearing the ark were in the brink of the water. Anasema na miguu yao makuhani waliokuwa wamebeba sanduku la agano ilipokanyaga kando kando na maji, au kwenye maji, quickly, kando kando ya maji au ni kwenye maji. Yangu inasema the brink of the water.
Katikati.
Eh?
Lilipotiwa katikati maji ya ukingo.
Katikati maji ya ukingo. Maanake maji ya pembeni, unaposema ukingo ni pale mwishoni mto unapoanzia. Walipokanyaga tu, anasema for the Jordan overflows all its banks throughout the harvest, the time of harvest. Anasema kwa maana mto Yordani huwa unafurika pande zote wakati wa mavuno. Yaani mvua inanyesha, ukifika kwenye mto unasikia hii ni bahari. Inakuwa imejaa maji mpaka nje, inakuwa imejaa maji mpaka nje. Yaani nje ya mto mazingira yote yanakuwa yamejaa maji. Kwa hivyo hata mtu akikwambia uanze kutembea, unaweza usigundue kwamba hapa nini, huu ni mto. Unaweza usigundue kwamba huu ni mto kwa sababu inakuwa ni hali ya mto kujaa maji mengi na haiwezi kupitika. Sasa fikiria, amemwambia Yoshua, ondoka na wana wa Israeli, elekea Kanani. Kabla hawajafika akaona wamefika kwenye mto mkubwa unaitwa Jordan, na ni mkubwa sana, ni sawa na mto Nile, ni mkubwa sana. Mto Nile unatoka Misri mpaka Lake Victoria, na mataifa haya yote yanavuna maji yakitengeneza mabwawa, lakini huwa hauishi maji. Kwa hivyo ulikuwa ni mto mkubwa sana. Kwa hivyo wamefika na maji yamefurika. Wale makuhani wale kwa lugha ya zamani walikuwa ni wachungaji, sawa? Wale wachungaji wa kanisa walipofika kwenye maji wakakanyaga, wameshika sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema hivi, then the waters which came down from above stood. Maji yaliyotoka upande wa juu wa mto yalifanya nini? Yalisimama. Fikiria, unaona hii ukuta kama ulivyo wa kanisa ni huu. Maji yakasimama kama ukuta, yakaenda juu. Walipokanyaga tu, hawakusema kwa jina la Yesu. Sasa kwa sababu ukisema kwa jina la Yesu, sema aliniambia niseme kwa jina la Yesu. Hawakusema kwa jina la Yesu au toka au simama. Maji yalifanya nini? Yalisimama, yakatengeneza ukuta upande mmoja. Alafu anasema and rose up in a heap far off, na ikawa kama mlima. Anasema at Adam, The city that is beside the Zarethan. Na ukisikia Adam maana yake hiyo huo mji uliitwa jina la baba yetu wa kwanza Adam, sawa sawa. Ni mazingira walioishi zamani hizo. Kwa hivyo anasema and those flowing down toward the sea of the Araba, na anasema the salt Dead Sea were wholly cut off. Na maji yaliyokuwa yanatoka upande wa pili wa chini yakielekea, wanasema yalikatwa yote yakaondoka. Kwa lugha rahisi, unaanza kuona nchi kavu kwenye maji. Sasa hata wewe ukiona nchi kavu kwenye maji utaanza kusema ni nguvu zangu. Sawa, unaomba, unaweza kusema niliomba sana. Wewe fike tu hapo Ziwa Nzoia, alafu maji yarudi yaondoka, alafu unapita. Hata walio hapo watasema huyu mtu ni Mungu sio yeye. Lazima waseme kitu kingine, lazima huyu sio mwanadamu, kuna kitu kimehusika na huyu mtu. Kuna vitu vitafanyika kwenye maisha yako and then watu wengine wanauliza. Unanielewa kweli?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna namna wasichana wanaishi area hii. Sawa? Kuna mambo yatafanyika kwako alafu uanze kusema lakini ni kwa vile anaendanga kanisani Mungu atakuwa ni Mungu amefanya. Umeelewa ninachozungumzia?
Amen.
Kwa vile huyu msichana Abigail anaendanga wapi? Kanisani. Sasa hii kitu sio kawaida, Mungu atakuwa amefanya. Ina maana hawatasema ni wewe. Hiki kitu sio cha binadamu. Kwa hivyo watu walipoona sasa maji, hata wenyewe tuache watu wao walipoona wamekanyaga na uwezo wao hauwezi kufanya lile jambo. Maji yakaenda yakasimama kule, na maji yakaenda yakasimama. Maana yake unaambiwa ni pita. Hata wewe ukiona hutasema ni wewe, hautasema ni nguvu zangu, hautasema nilistahili, utasema anastahili yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo ishara na maajabu zikaanza tena, kama wakati wa bahari ya Shamu.
Maji yakapasuka hivi hivi wakati wa Ibrahim, kama wakati wa bahari ya Shamu. Na ukumbuke Musa aliteuliwa na Yoshua aliteuliwa. Kwa wote wana ishara na maajabu na miujiza. Kwa hivyo hakuna mtu anakosa miujiza aliyeokolewa. Oh, umeelewa. Unaweza kuandika hiyo. Hakuna mtu aliyeteuliwa atakayekosa miujiza katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua si vizuri kufundisha watu dini. Mtu atoe tu zaka, mtu akuje kanisani, aombe sana, afunge. Hiyo inaitwa ni matukio ya dini. Na je, acha kula kalamu. Matendo makubwa ya Mungu yako wapi? Haleluya. Matendo ya Mungu, yani yanayoonyesha huyu ni Mungu ametokea, yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. We believe in signs and wonders and miracles. Mtu asikudanganye kwamba ishara na maajabu ni mambo ya shetani. Nani amekwambia ishara na miujiza? Who told you? Ni elimu potofu. Na ndio maana dini huwa inashtua watu. Mkisikia miujiza mahali msiende hapo. Yesu alisema kuna miujiza kweli na miujiza ya uongo. Sasa uwaambie miujiza ya uongo msiende. Lakini ya kweli tena ya kweli hawaendi, inawafuata. Umeelewa kweli? Hatuwezi kutoka hapa Mawe Tatu tunatafuta muujiza Nairobi. Uongo bwana. Uongo, Mungu yuko hapa. Kama ni miujiza itafanyika tukiwa Mawe Tatu. Kama ni vipofu kuona wataanza wa Mawe Tatu. Wasipoona hawa mpaka twende mbinguni sasa. Ndio nakwambia ukweli. Hatuwezi kwenda kufake huko na wakati hapo kuna miujiza inaweza kufanyika. Kama mwenda wazimu wako hapa, wapone wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kusema tunaenda kufanyia Nairobi, wa Nairobi waseme kuna miujiza. Tukitumia maandiko, unajua Yesu hakuheshimika. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naondoa akili za dini na mfumo wa dini ambao unataka ufike mahali useme ni kwa nguvu zangu, ni kwa uwezo wangu, ninakesha sana, ninafunga sana, hata mimi nimewafundisha ushuhuda wangu, si ndio? Nimekuwepo kwenye maombi sana, kutafuta uso wa Mungu, nimesoma Biblia, nimemaliza, naendelea kusoma, nimekuambia mambo mengi. Na yawezekana ukafika, nimekuambia nina na maamuzi makali. Kwa hivyo ukafika mahali ukaanza kujichanganya na mawazo kwamba na mimi nifanye vile, ukafanya kila kitu hakiendi. Ni kwa sababu usijue kwamba pamoja na kufanya yale, sijakuambia mambo ambaye ni Mungu alifanya na mimi sikuomba. Sababu sijakusimulia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ila nimekufundisha tu ushuhuda wa maisha yangu. Sasa usianze kusema kwa sababu ulifanya hivi Mungu alikuwa anafanya. No, kuna vitu vingine vitafanyika out of human order. Sawa sawa? Vitafanyika nje ya falsafa, human philosophy. Yaani hata wakijaribu kutengeneza kubuni mtindo wa kibinadamu ili jambo lifanyike, haiwezekani. It is supernatural, ni miracle na imetoka juu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia raha sana nikifundisha somo la miujiza, ishara na maajabu, kwa sababu linatufanya tuwe wepesi, tusikie mambo ni mazuri. Hata kama umefuga kuku ikashindikana, hauishii hapo, maana kuku sio Mungu na kuku sio kila kitu. Unahama, unaanza na bata. Ukiona haiendi, unaenda hiki. Ukiona haviendi, weka vyote pembeni, tuendelee na maisha. Kwa nini? Kwa sababu ukisema bata ndio itanitoa, inaweza isikutoe, isikupeleke popote. Kwa sababu sio kesi ya Mungu hiyo, hiyo ni akili yako. Ufuge utumie akili. Ila miujiza haihusiki na vitu vyako. Ni Mungu anashusha tu mambo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sio uanze kuwaza mpaka si niende kushinda kanisani asubuhi mpaka jioni kila siku utafanya kazi saa ngapi? Inatakiwa ufike mahali ugundue kuna vitu Mungu atafanya, si kwa sababu ulikuwa unafanya unaomba sana. Amen. Lazima uwe mwepesi, sawa? Mambo ya kuhuzunika kuna kutembea kama umenyeshewa, kuku amenyeshewa, unajua nimeokoka lakini Yesu ni Bwana, lakini sijui, au utaanza kuishi hivyo, utakuwa na amani, mtu wa furaha. Japo huna pesa, unajua yawezekana nisifanye kazi kama wanavyofanya watu, lakini kwa kuwa mimi ameniita kwa kusudi hili, hata niaibisha niende, nasikiliza, niende kuombaomba watu ambao hawana, ataniinua, atanibariki. Unaelewa Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu inaitwa ishara, maajabu na miujiza. Wewe unaonaje Joshua alijisikiaje? Ameambiwa peleka watu Kanani. Alafu akakutana na mto mkubwa sana. Alafu Mungu akamwambia tu, wewe ambia watu wakanyage. Waliposhika sanduku la agano wakakanyaga, maji yakaenda. Unafikiri Yoshua alisikiaje? Tuseme sasa ni wewe, utasikiaje ukiona ishara, maajabu na miujiza? Kwa hiyo usiwe na imani potofu ya kukataa miujiza, ishara na maajabu. Na ninaomba Mungu akutumie kwa miujiza. Na tunapofundisha hivi leo, neema inashuka leo ya watu kuona miujiza kwenye maisha yao. And people will say kuna Mungu.
Unanielewa kweli? I'm talking, this is spirit, hii ni roho. Ninazungumza sio akili, ni roho. Kwamba kuanzia leo Mungu ataanza kuwapa watu neema ya kuona miujiza. So that wakati mwingine unaweza ukakaa ukaona everything in block. Sasa unamwambia Mungu, mto tumefika. Unaitwa Jordan. Tufanyeje? Alafu anakuambia wewe kanyaga kwenye maji. Kazi tu kanyaga. Sio ukemee, toka, toka, rudi huko. Watu kwa jina la Yesu, riswa. Waluya hao. Wewe unafikiri riswa ni kitu gani? Mimi nasikia tu wanasema riswa. Nikikusikia mriswa nitakusimamisha kuomba nikutengeneze mdomo. Sawa sawa? Hakuna mambo ya riswa kwenye imani. Riswa si riswa, riswa unapiga mguu mpaka unapasuka. Waje hapa wasaidiwe. Riswa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa riswa, riswa wanatoka huko miguu imevimba inauma, wanalala wanachoka tu wanaota. Haya wanasema eti wameomba. Inafika mahali ambapo lazima tuone Mungu wa miujiza. Na nikwambie hata kanisa hili kuwa na watu, kila mtu anaongea story yake kuhusu kanisa hili. Halina watu sasa hivi, wana tu wasichana wawili, na huyo mtu naye hata aachi, anaendelea tu kuweka vyombo hapo. Mara sasa hivi kila siku anaenda. Tutaona kama nisikilize. Mimi sitatembea miji yao, lakini watu watakuja hapa. Nikwambie ukweli. Siendi, sio wameshasikia? Kwani kuna mtu hajasikia kanisa liko hapa? Na kuna mtu hajasikia nikihubiri wakati mic zinafika mpaka kwenye mtoni huko chini. Kuna mtu hajasikia hapa. Kwa hivyo swala la kujaza hapa, kuna vingine havinihusu. Mimi nafanya kazi yangu. Naomba, naambia wanaowezekana. Na ambao sijawaambia, muujiza unakuja.
Amen.
The miracle is coming. Sina wasiwasi. Yaani hata nikibaki peke yangu hapa, I have nothing to worry. Sio unanielewa kweli? Kuna wachungaji akianza kanisa analia watu hakuna. Anashinda analia usiku na mchana. Kwa sababu anaangalia watu wanakuja ili sadaka ifike kwenye kikapu aende akule. Haujanielewa nimesemaje? Wewe hujanielewa vizuri. Yaani anawaza yani wasipokuja na mimi nimeacha kila kitu, natakiwa nikule ugali. Sasa nilie na machozi yangu. Ndio Mungu aweke watu walete sadaka nikule nikunywe sukari. Sikiliza. Sio hivyo hapa. Kuna Mungu namtumikia anaitwa mtenda miujiza, ishara na maajabu.
Amen.
Na atafanya ishara moja tu, sio mbili, kwa habari ya watu. Utakuja kushangaa watu wanasindikizana wenyewe. Twende kule kwa mtumishi wa Mungu Victor, kuna mambo mazuri tunasikia yanafanyika. Na watakuwa wamesikia tu hawajaona, ili waje waone wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuja mtu hapa ameoza, ameumwa, ameoza, very sick. Nafanya tu kidogo pap, alafu anasimama straight na anapona. Alafu anakuwa na nyama mpya. Wanasema twendeni tukasikie wenyewe tuone kwa macho, maana tumesikia huyu alikuwa na tuliona kweli alikuwa mgonjwa na amepona. Wakati wa ishara na maajabu unafanya yeye aliyeamini afurahie Mungu wake, afurahie kwamba he's a good God, ni Mungu mwema. Kwa sababu akikuacha tu uombe sana ndio mambo yafanyike, sometimes utaona kama ni shida, si ndio? Utaanza kuona mambo magumu. Na hata hivyo watu wakiokoka mwanzo mwanzo, ukiwaingiza kwenye maombi sana unakuona kama unawasumbua, si ni kweli? Wanaanza kuwaza sasa, huyu naye mpaka tuombe hivi, hii mbingu ni ya wapi hii? Yaani tunaomba sana, tunafunga sana, mara tunakesha kanisani, hii ndio kitu gani? Kuna wengine wanaacha imani kwa sababu anahisi haya mambo sio. Anajua tu nitakaye nikija kanisani, nicheze kinanda, niimbe kidogo, niende nyumbani. Hasa ukianza kutuambia mpaka tuombe, mpaka tufanye nini? Haya ni mambo Mungu amesema. Lakini leo nataka nikufundishe kitu kwamba miujiza ipo. Walipokanyaga, nasema mto wa Yeriko ukaachia, anasema and the people passed over opposite Jericho. Anasema people passed over opposite Jericho, wakapita alafu wakaenda mpaka ng'ambo ya pili kuelekea Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaonaje miujiza ilivyo na nguvu? Ifike mahali ambapo tutakiwa uelewe kwamba miujiza itafanya maisha ya wateule yawe mepesi. We are not the worst people on earth. Bwana Yesu asifiwe. Hauna pesa pengine ya kujenga nyumba kubwa na unawaza sasa hivi nitajenga lini au nitakuwa nimezeeka ndio nijenge. Ukianza kuwaza hivyo utakufa kabla ya kujenga. You have to believe that there is a God ambaye sio lazima utaabike ushindwe mambo yote, ukiumia alafu useme sasa mimi nimepokea. Nisikilize vizuri. Kuna mambo Mungu atayafanya katika safari yetu Wateule, kama Mungu ametaka uokoe familia yenu, watu hawa wanatumia madawa, sawa? Watu hawa wanaenda kwa waganga, watu hawa wanashika dini, kila mtu ana dini yake, sawa? Na hawajawahi kubadilika kwenye kitu chochote kwenye maisha yao. Ikitokea wewe umeokoka alafu ukawa kama wao siku zote, Mungu hatapata sifa yake. Hamjanielewa? Hujanielewa vizuri. Yaani ikitokea you are saved, sawa? And then just be like your people. Nothing extra. Watasema sasa si ulisema una Mungu umempokea. Mbona uko kama si?
Sisi.
Kwa hivyo ikitaka afunge midomo yao, kuna miujiza itafanyika upande wako.
Yes.
Hiyo miujiza ikishafanyika, they will come and say, tunataka kujua Mungu wako ni yupi, because wa dini yetu hatujamuona.
Amen.
Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa dini za huku nikusimulie na mnisikize vizuri, sawa?
Vizuri.
Mungu wa dini za huku wanaishianga tu kwenye ndoto peke yake. Kwenye nini?
Ndoto.
Tunaota. Ni uongo sio uongo? Si ni kweli? Yaani hata wale wa dini wote ukisikiza tumesimulia ndoto, ndoto, nimeota, nimeota, lakini maisha yao hayabadiliki.
Mabadiliko.
Mimi namjua Mungu wa Waluhya, na imani zao zinaishanga kwenye kuota ndoto. Hata tulipoanza kutaka kuanza hii madhabahu, si uliona ndoto? Ndoto hiyo imeenda wapi? Kuna mtu aliota ndoto kinyume na hii madhabahu wakati tunataka kuanza. Mpaka leo nafikiri anashangaa hiyo ndoto ilikuwa nini. Na mimi niliwaambia tu wazi, hii acheni mambo ya ovyo. Mwache mambo yasiyoeleweka haya. Kwa hivyo Mungu wa huku mimi namjua, tembea makanisa yote huku, utasikia tuliota tulio. Na hata baada ya hizo ndoto hakuna kitu kinafanyika. I'm praying that Mungu atakusaidia. Usiabudu Mungu wa Waluhya, mwabudu Mungu wa mbingu na nchi.
Amen.
Afanye miujiza kwenye maisha yako so that wakiona watu wa dini hizi waanze kuona huyu Mungu ni wa aina yake. This is the God of Israel, sio Mungu wa kwetu huyu.
Amen.
Unanisikia vizuri?
Amen.
Mpaka miungu ya huku ina majina yao, sawa? Sasa uangalie, usije kaabudu miungu yao. Mungu hata akisema na wewe, anasema kwa sababu anataka aone mabadiliko kwenye maisha yako, anakupeleka mahali. Huwezi kusema naota ndoto alafu mbaki tu hapo. No. There must be a change. Mimi niliota ndoto naenda Tanzania, si nimeenda? Sasa huwezi kusema niliota alafu mbaki hapa Kenya. Hiyo hapana, lazima kuwe na something that happens. Umeona ndio, then what is the next step? Na yani sampuli yote mimi nimehubiri huku, nimeanzia huku. I know it happens. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Anasema hivi, and while Israel passed over on dry ground, the priests who bore the ark, mstari wa 17, the covenant of the Lord, stood firm on dry ground in the midst of the Jordan until all the nation finished passing over the Jordan. Wale makuhani walipofika ndani ya maji, watu wote walianza kutembea wakiingia mpaka wanasema wakahakikisha watu wote wamevuka wameenda ng'ambo ya mto. Wote wameisha. Sasa nisikilize vizuri hapo unielewe. Mungu ametenda ishara na maajabu kwa sababu ya Yoshua kupeleka watu. Kwa hivyo hakutenda kwa sababu ya wana wa Israeli. Hawakunielewa mpaka hapo. Abigail, barikiwa kuja kusikiliza. And I pray. Kwa machozi endelea kusikiliza. There is something you usiangalie watu. Hata kama utakuta mwingine haji, kama. Kwa sababu ya Joshua ambaye amepewa kazi ya kuvusha watu kwenda kuichukua nchi ambayo baba zao walionyeshwa zamani, wakaota ndoto zamani. Huwezi kuniambia unaota ndoto alafu hata Ibrahimu aliota ndoto bwana. Na hiyo ndoto ilikuja kutimia, unanielewa? Sio tu nimeota, nimeota. Mimi watu wa huku mimi nawajua mno. Na imani za huku. Kwa hiyo wanaweza kuambia ndoto, unaacha tu na endelea na mambo mengine. Kwa sababu kuna wakati shetani anaweza kucheza na watu. Sikiliza. Yoshua ameambiwa wewe ndiwe utawapeleka, si ndio? Wairithi nchi iliyowapia baba zao. And then yeye ameanza safari na watu. Wamefika kwenye mto. Mungu akamwambia waambie wakanyage makuhani. Walipokanyaga wabebe sanduku la agano ukapasuka. Na watu wote wakapita. Nataka kumuondoa Yoshua alafu tuseme kama ungekuwa wana wa Israeli peke yao angepasua.
Nikuulize swali. Kama ingekuwa ni wana wa Israeli peke yao, angepasua huo mto? Hapana. Ni kwa sababu kuna mtu amempa jukumu na anaheshimu jukumu alilompa.
Yeah.
Inabidi apasue njia na sio yeye peke yake apite, maana atapitaje peke yake aende kuichukua nchi? Anatakiwa awape wengine. Yaani ona ilivyokaa. Kwa hivyo inabidi ipasuke, waingie waende wote na yeye pia, ili awakabidhi nchi.
Amen.
So kuna miujiza na ishara, na ndio maana mtu, nisikilize, mtu aliyeokoka vizuri akidharauliwa na watu ndio njia nzuri ya kufanya miujiza.
Mm.
Akionekana hawezi, kikanisa gani hicho mnaenda? Tangu mmeenda hapa hakuna mtu anakuja, hata waliokuja hawapo. Mpaka wakati mwingine inabidi tuanze kubembeleza watu ndio wakuja kanisani. Hiyo siifanyi, nimeacha. You don't do that. Kwani hii injili yote hawasikii watu hapa?
Mm.
Mpaka waende wafuate nyumbani wawaambie, please you can come in this church, at least you fill the seats. Eti umesikia hiyo? Eti mkuje angalau mjaze viti watu wasione empty. Tunazungumza na watu wa Mungu. Tunahusika na Mungu. Hatuhusiki na watu. Mungu ndiye anahusika na watu yeye.
Amen.
Hawa watu si wanasikia?
Mm.
Kwa nini wasiamini waokolewe? Mpaka waambiwe fungua mdomo kama kinda. Chakula nimeleta nikuingizie mdomoni tena. Huwezi kuchukua uweke mdomoni. Hapana. Kwa sababu yako na jukumu ulilopewa, atafungua mto, njia ipatikane, ili wewe na kazi uliyopewa ikamilike, mvuke uwape watu nchi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwaze sana kuhusu safari yako katika ukoo, katika familia hiyo, katika hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa natoka nyumbani nikuchekeshe kidogo.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
Mama akaniangalia akasema, you look very handsome today. Sasa mimi nikawa najiuliza, wewe unaona sema haya na hujawahi kufika kanisani? Usikilize ninachokufundisha. Hii ya nje hainihusu. Kinachonihusu ni kile kinatoka ndani. Ungesikia hicho, ungejua kiko handsome kuliko hiki.
Mm.
Nilisema tu moyoni. Because how can you be telling me that alafu tangu nimefungua madhabahu hujawahi kukanyaga? Hata kupokea ujumbe, hata watoto wakija uambie nendeni mkasikilize. Alafu unaanza kuniambia I'm handsome. What is that? Mimi naita kejeli hiyo. This is not good. Kwa sababu mimi siko hapa kwa sababu ya handsomeness. Niko hapa kwa sababu kuna kitu napelekea watu cha kiroho, the spiritual life.
Mm.
Sasa tofauti iko hapo. Kuna mwanamke mmoja, mama mmoja, Mama Elisha, Tanzania. Ameona safari yangu Tanzania mpaka nimemaliza nikatoka. Nilipotoka akaniambia, nitatengeneza zawadi nikutumie umpe mama yako aliyekuzaa. Maana amezaa mtu sijawahi kuona. Sio handsome maana yake. Maisha ya kiroho na huduma ndio ifanya Tanzania.
Yes.
Unaona, huyu anasherehekea handsome ya nje na huyu anasherehekea mambo ya rohoni.
Mm.
Watu wawili tofauti.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiwango cha kwamba unaweza ukafika mahali ukagundua inabidi Mungu afanye ishara na maajabu, vitu ambavyo havitakuwa kwenye falsafa za binadamu hawa mpaka na wanaoishi na sisi kila mahali.
Mm.
It is true. Ili ifike mahali waseme, lakini huyu sio Mungu tuliye naye, huyu ni mwingine.
Mm. Mm. Yeah.
Na hata kama walishawahi kuona miujiza ifanyike ambayo ni extra than that ambayo waliwahi kuiona, alafu waseme lakini hata kwenye huduma yetu hiyo miujiza haijafanyika, hii ni mpya, haijawahi kutokea.
Mm. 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 Mm.
And I want to tell you, it will come to pass in my tatu.
Mm.
Sina wasiwasi.
Amen. Mm.
Mwaka unataka kuanza, we will buy a plot for the church. Tutanunua ardhi kwa ajili ya kanisa la Mungu.
Mm.
Hiyo naamini. It is a miracle. Na kuna pesa tutakuwa nazo kama sisi, lakini kuna pesa ambazo zinahusiana na miujiza ya Mungu. Atainua watu na wataleta fedha na uwanja utanunuliwa.
Mm.
Kwa nini? Kuna sehemu yetu na kuna sehemu ya ishara, maajabu na miujiza. Na kuna mtu mmoja nishamshirikisha, anasema atahusika.
Amen.
Na ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sifanyi harambee.
Mm.
Waluya wafanye harambee, mimi sifanyi harambee hata siku moja. Hata hivyo vyombo sikununua kwa harambee. Mimi sifanyi harambee. Upikie watu maharage na ndizi na kila kitu alafu wanakuleta shilingi 2. Mimi sifanyi hiyo kitu.
Kwenye imani kuna watu Mungu atawainua. Ninaamini katika watu kujitolea kwenye kazi ya nani? Ya Mungu. They will bring money, we shall buy. Wataleta pesa, tutanunua uwanja.
Mm.
Na wapo ndani na nje ya nchi, na sio muda mrefu. Acha tuingie tu mwaka mpya, mambo yatafanyika. It will come to pass. Inatakiwa ifike mahali Mungu afanye muujiza kwako, sio mapigo, wanasema mapito mabaya, mambo mabaya yakufanyikie wakufariji kila siku. No, anatakiwa wabadilishe that style. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali vitu vizuri vikubwa vifanyike kwako, alafu watofautishe wao na miungu yao, au kama wana Mungu pia wanamsema, na wewe na Mungu uliye naye.
Amen.
Ndio maana jina Yoshua linaitwa Yeshua katika Kiebrania, maanake Mwokozi. Kwa hivyo Yeshua alilinganishwa na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Haleluya. Nataka nikwambie kitu cha kiroho wakati nafundisha hivi. Unapoingia katika kanisa la Mungu, ni kukusaidia namna ya kupokea neno la Mungu. Namna ya kupokea neno la from today change it.
Amen.
Namna ya kupokea neno la Mungu. Na huo ujumbe nitautengeneza tofauti, nitaweka mtandaoni. Tofauti, hiyo somo Mungu amenipa hapa ili nikwambie cha kufanya. Unaposikia somo linafundishwa kuhusu ishara, maajabu na miujiza, ina maana siku hiyo, kwa sababu tangu jana nimemaliza lile somo nilikuwa nakaa na kutafakari, what should I teach? Mungu akaniambia endelea na kitabu cha Yoshua, lakini nenda uzungumzie ishara na maajabu na miujiza, kwa sababu kila mtu niliyemuita kwa sababu ya kazi maalum hatafanya kwa nguvu zake, nitampa ishara, signs, maajabu, wonders, miracles, miujiza, ili nithibitishe kwake kwamba mimi ndiye Mungu. Na watu wengine walio na mashaka, hiyo kanisa gani huyo, umeokoka kweli wewe? Yaani wao walio na mashaka na wewe wafike mahali waone there is a God in heaven, na huyu mtu sio kwa peke yake, kuna Mungu anaye. That is what you should know. Haya mambo ya kujihurumia, watu kusema vibaya, wakikuzunguka unaanza kujihurumia, unalia, unasikia wewe unamdunisha Mungu, unamfanya Mungu aonekane hajui anachokifanya. Amen.
Amen.
Unaelewa kweli? Even if you come from that small house, sawa sawa, usifike mahali ukakaa hivi. Which God is that? Unataka ujue Mungu uliye naye, there is something he will do. Unasikia kweli? You are the one who will build mansion, nyumba, mpaka watu wakija wanatoa viatu, get you go. You have to believe. You are the one who will do that. Hakuna mwingine. Tena ujue ni wewe.
Amen.
Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Kama watu hawakufunga harusi, walizaa huko nne ndio wakaenda. Wewe ujue hayo hayakuhusu. Na hiyo ni miracle pia. Akupe maisha ambayo wengine hawakuwa nayo, so that they may know he is God. Kwa hivyo nataka kusema nini? Nataka nirudie. Kuna kitu sijamaliza. Nataka kusema wakati naongelea ishara, maajabu na miujiza, Yesu alisema maneno haya nisemayo ni roho na ni kweli, ni kweli. Kwa hivyo ninapozungumza hivi kuna spirit, nisikilize. Kuna roho ya neema inayoambatana na ishara na miujiza,
Miujiza.
inashuka juu ya watu wanaposikiliza. Wanapokuwa wanaamini, wanapokea neno hilo na roho inaingia ndani yao.
Amen.
Kwa hivyo wanaanza kuambatana na kitu kinaitwa ishara, maajabu na miujiza. Na ukienda kwenye kanisa la Mungu ukasikia wanafundisha kuhusu uponyaji, na wewe takiwa ukiwa makini ujue kwamba unapokea neno lakini ni roho. So yawezekana wewe ndio unaponywa au unapokea uwezo wa kwenda kuponya watu wengine. Kuna Apostle Michael Orkopo, huyu anamfahamu, yuko kwenye mtandao. Unajua huduma yake ilianza namna gani? Anasema Apostle mwingine, na natoa tu mfano, Arome Osai alimuita kwenye conference. Na walipokuwa kwenye conference akaanza kufundisha neno la Mungu, akamwambia, akasema mtu yeyote atakayekwenda kufunga na kuomba akija kwenye conference hii, akitoka itakuwa ni mwanzo wa huduma yake kuhubiri. Unaona ninachozungumzia? Yaani kaa tu ufunge na kuomba ukisikiliza neno.
Kwa lugha rahisi alikuwa anawaambia hivi, wekeni mazingira ya kupokea kitu cha rohoni. Walipomaliza ile conference, anasema alipoanza kwenda kuhubiri kwingine, alianza kuona ishara, maajabu, miujiza na utumishi wake ukaenda hivyo mpaka leo dunia inamsikiliza. Mpaka katika mahubiri Nigeria ndio wa kwanza kutengeneza app. Yeye ana app ya Apostle Mike kwenye Play Store sasa hivi, ambayo ukienda unasikia huduma yake yote kwenye Play Store. Na alifanya hivi baada ya kugundua hata kwenye mitandao kuna vile wanafunga mahubiri yake yasikilizwe vizuri, akatengeneza app mwenyewe. Kwa hivyo hiyo neema imetoka wapi? Alikuwa kwenye ibada na ilipofundishwa alipokea na roho pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Subiri nikuulize kitu na usinielewe vibaya. Ukikaa na mtu anazungumzia uzinzi, anazungumzia nini? Yaani mmekaa naye anazungumzia nini? Uzinzi. Ukiendelea kumsikiliza sana ongea maneno, baadaye utaanza kuhisi kuyafanya yale anayoongea. Kwa nini unataka kuyafanya? Nataka unijibu. Kwa nini unataka kuyafanya? Ina maana yale maneno anapoongea yanaambatana na nini? Na roho na nguvu yake. Kwa hivyo utafanya si kwa sababu unataka, ila umeyasikia na umeyapokea na yamekuwa roho. Sasa rudi kwa Mungu wetu. Hapa ninapofundisha ishara, maajabu na miujiza, wewe unapopokea, unasikiliza, unapokea neno na roho ya hilo neno na neema yake. Kwa hivyo unaweza ukaanza kuishi maisha ya miujiza na ishara kuanzia sasa. It's possible. Nimekufundisha namna ya kupokea neno la Mungu, kwa sababu naona wakati mwingine watu wao wanapokea ili waende waombe tu, kwamba nikisha nitaenda kuomba ifanyike sasa. Kumbe kuna vitu vinaitwa direct transformation. Unasikia, unapokea, unakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na unisikilize vizuri. Kutakuwa na ishara, kutakuwa na maajabu na kutakuwa na miujiza. Safari yako haitakuwa kavu kama mifupa. Ezekiel akaambiwa unaona nini? Akasema naona mifupa. Unaweza kutabiri nyama na nini vikaota juu? Akasema Bwana, inawezekana. Basi tamka. Akatamka, mifupa ikapaka ikawa watu. Akasema ndivyo nitakavyofanya kwa Israeli wakiniamini, ndivyo nitakavyofanya. Kwa hivyo Mungu anaweza kupa mifupa. Safari inaanza kama mifupa, but you have to believe nyama zitakuwepo na watakuwa watu. So kazi ya kuamini ni yako na kupokea ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatoka tu hapa ukafanya ishara na maajabu. Na sio hiyo tu ya mambo mengine, mambo ya kiroho. Unaweza kuponya wagonjwa, unaweza kutakasa wenye ukoma, unaweza kufungua watu waliofungwa. It can still happen. So long as unaelewa na unaamini Mungu wetu ni wa ishara na ni wa maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yakishakuwa makavu, it's like God is not acting. Unatakiwa uanze kujua ni namna ulivyoamini wewe mwenyewe. Naenda kumaliza. Ni namna ulivyoamini wewe. Kama uliamini vibaya, you will not see anything. Utakuwa umeokoka, lakini hata wale ambao hawajaokoka ukikaa nao, nisikilize, you may think they are better kwa sababu ya kutokuamini kwako. But once Mungu atafanya miujiza kwako, hata wao watakuja kuuliza kwamba yule msichana nilikuwa kwenye kanisa hapo, anakuja tu mtumishi wa Mungu, anakuja mke wake, mtoto, nilikuwa na wasichana wawili watatu, sijui kama waliongezeka, lakini kuna mambo yanafanyika kwako, nataka niulize, na mimi naweza kuja kanisani? Lazima tufike hapo. Hatutakiwi kufika mahali ambapo watu wanadharau mpaka unabidi wainamie, njoni kanisani, okay? Ni pazuri, tuna vyombo, hata mcheze keyboard. Sitaki hiyo vitu hata vijana, hata vijana sitaki. Anybody who does not want to come, akae. Hii kijiji kimeharibika. You can't force people. Mungu anaweza kutenda na akawaleta watu ambao wanataka kumtumikia. Zipo shule hapa Mawe Tatu, ataleta walimu wanatoka mikoa mingine. They'll come here and be born again, watakuja hapa ndani. Yes. Kuna watu watasikia ujumbe. I believe next year nitaenda redioni. MBC ya Kitale. When they hear, they'll come here. Haiwezekani tukaamini tu katika uchache huu.
Alafu tukabaki tukasema tu ndio najua hata mtu akusalimia Bwana Yesu asifiwe, hata akisema mtumishi wa Mungu unaogopa kuitika, maana unahisi kama kweli kweli hapa kweli kuna lolote. Nataka ifike mahali ujue mto utapasuka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na utafika kwenye mto na utapasuka na utaenda ng'ambo yake. You can see it happen. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Ishara na maajabu na miujiza vitafanyika kwa, unaandika hiyo, vitafanyika kwa wateule kwa sababu ya Mungu kuwafariji mioyo yao. Unanielewa vizuri? Mungu kufariji mioyo yao. Mungu kufariji mioyo yao. Kwa sababu ya Mungu kufariji mioyo yao. Number 2, Mungu kuonyesha ulimwengu ndiye Mungu wao. Mungu kuonyesha ulimwengu kwamba ndiye Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu 3, Mungu kuushawishi ulimwengu uokolewe. There are people will come and they will be saved because they have heard you. Kuna mambo yanafanyika kwako na wataokoka kwa sababu hiyo. Na nataka nirudi hapa alafu niwaambie kitu. God is not foolish. God is God, very clever and all-knowing and powerful. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Nataka nizungumzie mambo mengi ambayo yanafanyika kwenye wokovu kidogo tu, alafu kwa nini nimesema Mungu anafanya miujiza ili kuwafariji watu. Sawa? Maliza kuandika, uniangalie, unisikilize. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, si walikuwa wanakula? Sawa?
Mm.
Si walikuwa wamepewa Goshen. Kuna shamba ilikuwa inaitwa Goshen. Walipewa ardhi kubwa inaitwa Goshen. Walikuwa wanakaa hapo. Sawa?
Mm.
Alafu walipotoka kule walikuwa na maisha yao. Unajua hata kama ni maisha mabaya, yalikuwa ni maisha pia. Sawa?
Mm.
But they left everything. Nataka uelewe hapo sasa. That's the need of miracles and salvation. Wakati mwingine natufariji sisi. God, Mungu hawezi kutupeleka tu alafu atuachie mpaka tuanze kujuta hizi tunaenda wapi? Hata Peter alimuuliza Yesu, tumeacha kila kitu, tutapata nini? Sasa miujiza ni ya faraja pia kwa sisi ambao tumeokolewa.
Mm.
Nini maana yake? Wakaacha kila kitu, sawa? It's like mtu alikuwa na girlfriends, alikuwa na boyfriends, alikuwa na marafiki, alikuwa na kila kitu, alikuwa na, alafu akaacha kila everything. Unajua unabaki empty, si ndio? Unabaki empty, unajazwa na Mungu tu. Na hivi vitu huvioni. So you may feel like the journey is lonely. Kama hutakuwa makini, you feel like I'm alone. Si ndio?
Mm.
Hilo kanisa naenda tu peke yangu, wengine hawakuji. Sijui nirudi kwa wasichana tuendelee na mambo yetu. You feel like ah. Sasa Mungu kabla hujatap kurudi huko, anaweka signs. Haujanielewa mpaka hapo?
Mm.
Anaweka miracles. Sawa sawa?
Mm.
Anaweka wonders. In that when they happen to you, kabla ya wengine kuamini Mungu uliye naye, they rejoice. Wewe mwenyewe una rejoice, unafurahia. Unasema ama kwa kweli Mungu ni mzuri.
Mm.
Unajua niliacha kitu fulani na kitu fulani. Hujasikia mtu anasema nimerudishiwa maradufu, nimepewa kuliko hata nilivyokuwa nafikiria. Kama ni marafiki, mimi nimepata marafiki Tanzania wanazidi ndugu zangu kweli. They can give me money, lakini nyumbani hawezi kunipa pesa. They can give me and some things that cannot be given by my family. Kwa nini? It is called miujiza inafanyika hiyo ni kwa sababu Mungu anafariji moyo wako. Si umeacha kila kitu? Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu, leaving everything about the you, maisha ya ujana. Mungu hata kuacha ufike mbele asikufariji. He will give comfort. Atatoa kitu ambacho you will feel, yes, I left these things. Sasa hapa nimepokea. Sawa? Atahakikisha Umeanza kufurahia kwa nini umeokolewa. Hasa ishara na maajabu hiyo, kama Yoshua alivyoona. Unafikiri safari ya kukanyaga ile ardhi kwenda upande wa pili ilikuwaje moyoni mwake? Tuachane na wana wa Israeli. Alisikiaje? Very comforting, sio? Ya furaha sana. Nasema yani mpaka Mungu huyu Bwana amefanya haya, ametenda haya kwa kweli. Alafu wanapita, alafu bado walipopita ikarudi ikafunika yenyewe bila kuamrishwa, ikafunika. Sio wamemaliza kwenda wote mpaka na kifaranga wa mwisho aliyekuwa amebeba. Walipoenda, unajua kwa hawana ng'ombe na yani usifikiri ni watu tu, na ng'ombe na masufuria na kila kitu kinachohusu maisha. Na unajua walikataa wakasema hata na kwato ya ng'ombe. Walikuwa wamechinja Misri, walibeba kwa na kwato ile miguu ya ng'ombe huku chini ile imekauka, walibeba yote. Kwa hivyo mpaka vimepita vyote, alafu Mungu anafanya nini? Wanaanza kusema Mungu ni Mungu, atukuzwe, abarikiwe. Alafu inafunikwa huko nyuma. Mungu atafanya hivyo kwenye maisha ya watu waliokolewa.
Amen.
Ndio nilikwambia mimi Mungu alinipa afya. Unajua nafurahia Mungu kwa nini? Mimi huwa sigonjeki Kiswahili cha huko, lakini Kitanzania wanasema mimi huwa siumwi. Sijawahi. I'm just like this. Kwa nini? Sasa mtu akiniuliza mimi namwambia wewe unajua nimemwamini Yesu. Atatofautisha mimi na watu wengine? Sawa? Ili anitofautishe mimi Victor na watu wengine, aruhusu nisiwe mgonjwa. Nikae hivi mpaka nizeeke. Alafu watu wanaanza kusema lakini wewe una kitu chako. Si ndio Mungu amenipa?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. So he makes a difference in the family.
Amen.
Watu wameza dawa wameze, mimi simezi. Sasa ukitaka kuwa kama mimi unifuate. Usilete mambo ya ajabu ajabu hapa. Oh, unasema ugonjeki tutaona. Hata mkiomba nigonjeke, siwezi. Siwezi kuumwa. Kwa sababu gani? Kuna kitu Mungu amenipa maana nimemfuata. Na ukitaka upate cha kwako, sio cha kwangu hiki. Hiki ni cha kwangu. Ukitaka kupata cha kwako kwa Mungu, mfuate Mungu wangu. That is the question. Unaweza kumfuata kama nilivyomfuata? Kama haumfuati, hautapata. Kwa hivyo inakuwa ni kitendawili. They just say, hey, anajifanyanga tu. Ah, nini? Ah, watu hawasemi. Wanaume wanakuwa wagonjwa hawaongei. Mimi siongei wapi? Mimi sio mgonjwa na sitakuwa. Sasa Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya maisha yako, mpaka ifike mahali waseme Mungu uliyemfuata ndiye Mungu. Na mimi nawashauri, baki kwa Mungu. Kaa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Don't look at people. It may be like a desert ukiangalia watu. Wait, muda ufike ambapo atafanya mambo kwako. Na watu waseme ni Mungu wetu. Twende tumwamini kama alivyomwamini. Wanaanza kumuita tu huyu ni Mungu wetu, maana mambo anayofanya inatakiwa awe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I feel it. Acha watu waseme habari yako, lakini Mungu afanye mambo wanyamaze tu. Amen.
Amen.
Kama hapa Mungu atafanya jambo, tutanunua uwanja na hatuna waumini hapa ndani. Alafu aanze kusema pesa ametoa wapi? Sasa hapo utaanza story ya pili. Muangalie mtumishi, muangalie. Muangalie ametoa wapi pesa? Si hakuna watu huko ndani, pesa imetoka wapi? Muangalie sasa. Ah, watu wanatoanga wapi? Sasa na hiyo waseme wamalize. Sasa tununue tujenge tena. Sasa tukijenga tena sasa muangalie tena. Amejengaje? Muangalie sana, muangalie vizuri. Vizuri kwa sababu hawatuelewi mambo. Tena tujenge tumalize sasa waseme kwa kufikia hapo twende tuabudu, twende ndani tukatuombe Mungu wake, twende tuone Mungu, twende tukaone kama kuna Mungu wa kweli.
Amen.
Wanakuja wanaingia ndani. Jumapili unaona wamejaa. Mungu anakamata wote. Wanakaa, wanaanza kumwabudu. Hii inaitwa ishara, maajabu na miujiza. Na usipomwamini Mungu anatenda ishara na maajabu na miujiza, hakutakuwa ni tofauti na wewe na wasichana wabaki kwenye baa. Kwa sababu wao wanapatanga vitu hivyo hivyo pia kwa kufanya bidii kwenye mambo yao. Lakini wewe hutaki kutumia bidii ya hao, imani yako itakuponya. Na subira na uvumilivu. Muda ukifika kuna mambo atayafanya. Then you'll feel like I have a God who is loving. Alafu sababu nyingine, japo hutaandika maana umeacha kuandika, ni upendo wa Mungu kwa watu walioteuliwa. Anapokuwa amekupenda, anafanya ishara na maajabu na miujiza ili usije kuwa kama wengine. That is a difference between you and those people. Ni ishara ya upendo kwako uliyepewa kazi ya kufanya. Ishara ya maajabu na miujiza anaifanya pia kwa sababu ya kuonyesha.